Wewe ni moja kati ya watu ambao na interview mbili, eh? Hupendi wanaume wa Kitanzania. You've never dated a man from Tanzania. Is it true?
Yeah, it's true.
Hupendi kabisa wanaume wa kibongo.
Sipendi kabisa na sijawahi kudate na mwanaume wa kibongo kabisa.
Toka unapata usichana.
Yaani toka na kuwa mkubwa, mwanaume wangu wa kwanza alikuwa sio mbongo, wa pili sio mbongo, mpaka wa sasa hivi sio mbongo.
How many walikuwepo?
Ni kwa sababu ni watatu tu.
Watatu.
Yeah. Kwa sababu 23.
How old are you right now? Ah, still young bado.
Yeah.
Yeah, watatu. Eh, watatu. Come on, 23. Nina 23 watatu kweli?
Watatu, yeah. Ndio maana nakwambia sipendi wanaume wabongo.
Kweli eh?
Wabongo ni waongo sana.
Sana sana.
Yeah.
They can lie.
Nishakuwa na mbongo? No. Ni waongo.
Yeah, they can.
Nishakuona rafiki yangu.
Yani straight up man, waongo kweli.
Waongo kweli. Kuna rafiki yangu alikuwa na date na mwanaume wa kibongo.
Wengine wa kweli lakini.
So akawa anamdanganya anafanya kazi sijui sehemu gani. Kuna siku tukawa tunatoka club tukamkuta ni mlinzi.
Really?
Yeah, akamkimbia, ndo mpaka leo hajawahi kurudiana tena.
Lakini mlinzi pia ni kazi.
No, sasa alimdanganya, hakumwambia ukweli.
That was a big mistake.
Yeah. Afu wabongo bwana, unaweza ukamuomba 50,000, ukamuomba 7 million akakupa 50,000.
Tena sio wa kweli.
How come?
Uliwahi kumwomba mwanaume 7 million akakupa 50,000.
How come? Yeah, 50,000. Huyo sio kwamba nimedate naye, alikuwa anakuja ananitongoza.
Kwa hiyo unatongozwa unataja mahela.
So 50,000 mimi nanunua mswaki, yeye ananitumia like, oh my God.
Umemsikia Nina huyu? 50,000 ananunua mswaki.
Nanunua mswaki baby.
Lovey dovey.